Mkanizikage hivi, mnivalishe hivi, mnafikiri yeye anaongea, kumbe ni jini linaongea. Jini kama jini linaongea. Eti mkwa, hebu tena kwa mkwara kabisa nimefika. Eti wakaanza kukata roho mbele yangu. Wanakata roho, tunakata roho. Eti wanakata roho mbele yangu. Nini? Wanakata roho. Shangaa ametokea mama, ametokea si nani wewe. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mwanangu sasa ameweza kuita wababa wake chama chake. Nao wakasema hata kama mchungaji anaongea hivi, mingine inazidi. Sisi maana anasali na anasali mlevi na mke, anasali na mke wake mlevi, lakini wana mtiti wa maana pamoja na busara. Nikamwombea, yaani mashetani ikasema muda wake wa kufa umefika. Huyu lazima tunaondoka naye. Mnaondoka naye eh. Mbele yangu. Kweli watu wengi wamezikwa ambao wakati wao wa kufa ulikuwa bado wengi sana. Baadaye akabaki tumbo, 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 tumbo tena tumbo. Nikasema tukubaliane mambo haya, kumsamehe mume wako au tumbo liendelee ufate. Yaani jitoa mwenyewe. Nikasema unajitoa ujitoe, tukubaliane mama, tumbo eh. Umeniingiza mwenyewe, tukubaliane. Unaachana na mambo ya mume wako na vya simu na kumsamehe ili mauti iondoke na tumbo liache. Unakubali kwa shingo ya mbali sana. Unakubali niko vizuri. Mpaka leo ni kuamka kuja kupikia mafundi kanisani hapa mpaka kesho. Ila kama mafuta yako wanaangalia kwenye gari. Hela za mafuta unadaiwa. Haiwezekani kabisa. Hivi baba tuchukue bajaji, na maana wangechukua bajaji wasingelipa. Kwa maana ile pepo likachukua na mafuta yangu kwenye gari. Unasemaje? Likanywa mafuta, pepo la huyu likanywa mafuta. Hapa. Natolea kule kuliingilia. Ila jamani, tuseme habari za kuzimu, nyinyi mnaoendaje kuzimu na kurudi. Habari za huko. Tuseme yaani kule tiketi ya kwenda, visa yake ni sita tu. Kwa mpaka sasa hujamjua huyo kutoka kwenye mezani. Unatakiwa umjue. Mpaka nawalisha, simjue. Mpaka amewanunulia mpaka simu. Pole sana wamama, pole. Ya dhambi zao wanajitesa. Wana Mungu hajawahi kutesa mtu. Yote unayoyaona kupitia ni ya shetani, sio ya kwetu. Hayo unayoyaona sio ya kwetu hata kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo utarudia tena. Utarudia tena. Nisema hivi, watu wengi, nisema hivi, wapumbavu, hebu sema wapumbavu hujifunza kwa makovu yao wenyewe, lakini wenye hekima, werevu, hujifunza kwa maumivu ya mtu mwingine. Mpaka uje muelewe Mungu, utakuwa na makovu mengi. Sawa. Jumatatu kesho tunakuwepo hapa usiku huko nyumbani. Jiunganishe, piga simu. Mnaelewa maombi gani huko kanisani? Niendelee. Hakuna kupiga simu, ni mmoja tu alitumia message. Wote wanakoroma, wapo kwenye vikao kuzimu. Wako makaburini wanakula nyama za watu. Hajafika kanisani, hata kujiunganisha na maombi ya usiku. Anakoroma huko.
Haleluya. Jumanne anakuja ananiambia yaliyotokea nyumbani, nikamwelekeza fanya hivi fanya hivi, nusu saa tu akaomba, havipo tena, akalala vizuri. Mpaka jana nilikuwa namwombea hapa jana. Umenielewa? Unaponiambia mimi ndo naelewa hilo pepo lilikufuata kwa njia gani? Ila nyinyi ni mafundi. Alienda kuzimu ya kichawi, wewe unaenda kuzimu ya mauti. Unaanza kutembea gizani, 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 gizani. 3:15 nasema kila anayekasirika ni muuaji, atakaa kwenye mauti. Chochote unachofanya huwezi kufanikiwa, maana wewe mwenyewe ni muuaji. Ukishakasirika unamwambia mtu huyo kife tu, hata kife. Kwani hujaua? Umeua wangapi? Akaloga nini mimi? Penye umemweka kwenye hasira hapa. Kumtoa ni ngumu sana. Penye ulikuwa baba. Ukawa unajaa na hasira, jaziba, kukata tamaa, kufanya nini? Angalia penye ulikuwa yani. Ukiondoa yale mawazo, shangaa tu mtu na sura inaanza kunyoka. Kasirika ni sumu. Unajimaliza. Unajikaanga kwa mafuta yako. Yohana 3:15. Kama na Biblia ujisomee mwenyewe, ujisomee mwenyewe yani.
Achukiaye ndugu yake ni muuaji.
Hebu sema kila ninapomchukia ndugu yangu. Hebu soma soma soma.
Kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji.
Kama majambazi, kama wachawi, oh ni mema. Watu na wewe na wachawi ni kitu hiki kimoja. Kama majambazi wanaua watu, wewe na majambazi ni kitu hiki. Ni muuaji.
Ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele akikaa ndani yake.
Kwa nini? Kwamba na maana anayekasirika ana uzima wa milele ndani yake, haupo wala hata upata. Ijapo anasali, hata kama mlimshika Kristo, kwamba kule kufika hawezi kufika. Sawa. Sahau. Unaweza kukemea wachawi usiku, unakataa wachawi, kumbe na wachawi unakushangaa. Mbona mwenzetu anakushambulia sisi wenyewe kwa wenyewe? Yaani wachawi wanakushangaa, unakataa wachawi, si wataki, wanaua watu. Wachawi sasa wewe na wewe tena. Na wewe ni wa kwetu, sasa hujijui kama ni wa kwetu. Hebu soma 14, nasema ni 14. Rudi nyuma kidogo 14. Kila anayewapenda ndugu zake hata kama wanamuudhi, anawaachilia, anawasamehe. Maandiko yanasema huyu mtu anaikimbia mauti, anaitoka mauti, anajitenganisha na mauti. Pokea neema ya kuelewa namna kujitenganisha na kifo cha uchawi. Unaelewa vizuri? Kwa wewe mwenyewe unaweza ukafundishwa namna ya kujiachanisha na mauti. Ukishafanya hivyo sasa ndio wanakuja kuletea mauti kabisa kabisa, maana wewe mwenyewe umekaa penye mauti. Soma tena, soma.
Yeye asiyependa
Usemaje mimi unamwambia na unakasirikaga? Usemaje mimi ambaye huwa siwapendagi watu ndugu zangu? Twende.
Mimi nisiyempenda nakaa katika mauti.
Huyo asiyependa anakaa katika nini? Katika nini? Mpatie milioni 10 mtaji. Anayekaa kwenye mauti. Kwenye mauti. Hapo chochote unachofanya kitakufa. Ukimpa mtaji utakufa. Chochote kitakufa. Yeyote. Baba, ndio maana na hela zenu zilipeperuka peperuka. Umeanza kuelewa eh? Mliingia wapi? Mkatoka kwenye, yaani unapokasirika unatoka kwenye mafanikio. Unaingia kwenye mauti, yaani ndoa, kila kitu, usiwe afya, kila kitu kitakufa. Walokole wengi hao wanaabudu hawaelewi kinachowaua nini. Kila kitu kitakufa.
Waombeje, hata wakeshe, hata wampake mafuta, hata wafanyeje, hawatamtoa kuondoa hichi kilichomweka ndani yake. Huyo mhubiri akijitahidi akitoa hicho kitu kwa ndani ya mshirika huyu, basi.